بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ni haki waja Allah tuanze wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Jambo ambalo sina budi kutanguliza ndugu zangu Waislamu ni wasia, wasia ambao ninakuhusieni, kadhalika nikiihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala, tuwe na wenye kusikia na kutii, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Albukau min khashyati llah, watukufu wa Islam, ibadallah, inna min ad-damanati allati manna biha alaina rabbul ardi wasamawat, hakika watukufu wa Islam, katika takrima na zawadi nzito, zawadi nono, neema kubwa alizotukirimu kwazo Mola mlezi wa mbingu na ardhi, dhaka dhamanu alladhi yanalu biha shahada, ni ile neema ndugu zangu, ni dhamana, ni guarantee ambayo Allah tabaraka wa taala alitupa na akatupa cheti kabisa kwa yule ambaye atakayesimama imara. Ni dhamana gani ndugu zangu? Ni guarantee gani ambayo Allah kaichukua? Ni guarantee wanaisema wana wazuoni, hadha haramu jismuhu ala nar. Ni dhamana ndugu zangu ya kwamba mtu unapewa cheti kabisa ya kwamba wewe mwili wako utakuwa ni haramu kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Allahu akbar! Iliyoje neema kubwa nzuri kama vile hiyo, watukufu wa Islamu.
Ni neema gani watukufu wa Islam? Innaha alqataratu alharra allati takhruju min aynin bakat min khashyati llah min khashyati khaliqiha. Neema yenyewe ndugu zangu, ambaye itampa mtu dhamana ya mwili wake ukingwe na moto wa Jahannam, ni yale machozi yanateremka, machozi mazito, machozi mazito, alqataratu lharra, larme chaude, machozi mazito watukufu Waislamu, yanayomteremka mja kwa min ajili ya kumwokopa na kumhofu Allah tabaraka wa taala. Fatamhu bihara dhunubi wa tudni al-abda min rahmati an lami al-ghuyub. Machozi hayo watukufu Waislamu yana uwezo wa kuzima bahari ya moto. Tone moja limeporomoka kwa ajili ya Allah lina uwezo wa kuzima bahari ya moto na kumsogeza mja karibu ya Allah tabaraka wa taala. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi radhiyallahu anhu anatuambia, amepokea kutoka kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama annahu qal, ya kwamba mtume amesema, watukufu wa Islam, sikiliza maneno yanakupa dhamana Muislamu, la yaliju nar, kamwe hatoingia ndani ya moto, ahadun baka min khashyati llah, yule ambaye atakayelia kwa ajili ya kumwogopa Allah ili aingie ndani ya moto mja huyo, hatta yauda labanu fi dar, ni mpaka maziwa yaliyotoka ndani ya ziwa la mwanamama wayarudishe tena kupitia katika lile chuchu, maziwa yarudie ndani. Amrun mustahil, ni jambo ambalo haliwezekani ndugu zangu. Ili mtu aingie ndani ya moto mwenye kanuni, tabia, desturi ya kudondoa machozi na kulia kwa ajili ya kumwogopa Allah, ili aingie motoni ni mpaka maziwa yametoka yarudishwe ndani ya chuchu. Akaendelea anasema kiongozi wa umma, wala yajtamiu ghubarun fi sabilillah wa dukhanu jahannam, kama vile vumbi anayoipata mtu ametoka katika njia ya Allah, ameenda kutangaza dini ya Allah, vumbi anayoipata haiwezi ikachanganyika na moto wa Jahannam. Faya ibadallah, watukufu wa Islam, kauli yetu sisi ya lugha yetu nzuri ya Kiswahili imegonga ukuta inaposema kwamba mwanaume haliagi, bado kabisa haijapatia. Na hii ni dalili ndugu zangu, ukiona maisha yako unaishi hudondoi machozi kwa ajili ya Allah, ni alama min alamati qaswati alqalb, ni alama katika alama zinaonyesha roho ngumu, roho ambayo imejawa na maasi, roho ambayo imejawa na maovu. Watukufu wa Islam, qala taala, Allah anatuambia ndani ya kitabu chake kitukufu katika surati Tur aya 25 hadi 28. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalun. Qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alayna wa waqana adhaba as-samum inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barru rahim. Haya ni Mazungumzo ndugu zangu Waislamu ya waja wema ambao wamekirimiwa na Allah kuingia ndani ya pepo huko kwenye uwanja watukufu Waislamu. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, wataelekeana baadhi yao kwa baadhi huku wakiulizana, qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, tunamshukuru Allah kwa kuwa sisi kunna, tulikuwa huko mwanzo, min ahlina mushfiqin, tulikuwa na uoga wa kumwogopa Allah, tulikuwa tunadondoa machozi kwa ajili ya Allah, bado tungali huko duniani. Famanna Allahu alaina, leo Allah ametukirimu, wa waqana adhaba samum, na ametukinga na adhabu ya moto. Inna kunna min qablu nad'u, tulikuwa huko mwanzo, tuko duniani, tulikuwa na kawaida ya kumuomba, tulikuwa na kawaida ya kumbembeleza. Kwa nini usimbembeleze Mola wako? Innahu huwa albarru rahim, naye ni mwema Allah. Allah ni mzuri, mtu wa Muislam, Allah ni mwema, arrahim, na mwenye huruma. Watukufu wa Islam, falbukau min khashyati llah, machozi kulia kwa ajili ya Allah, tuyulinu alqalb, hulainisha moyo wa mwanadamu, huifanya roho ikalegea. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, sio dalili ya udhaifu eti mtu kulia ionekane kwamba kila anapolia ni dalili ya udhaifu. Hapana, bali ni dalili ya nguvu kwa wale wenye kumjua Allah, nguvu ya maarifa, nguvu ya kumjua Allah, nguvu ya kuacha maasi, nguvu ya kumsogelea Allah tabaraka wa taala. Albukau min sab'ati ashya. Mmoja katika wanawazuoni ndugu zangu Waislamu anaitwa Yazid ibn Maisara rahimahullah, katika salafuna saleh, akasema kwamba kilio kinakuja katika njia aina saba. Njia ya kwanza ndugu zangu, albukau min alfarahi. Kuna mtu analia kwa ajili ya furaha, amefurahi mpaka moyo unashindwa kuvumilia, mpaka unamwona anadondoa machozi. Furaha ya pili ndugu zangu Waislamu, albukau min alhuzni. Mwingine analia kwa huzuni, ana mambo yamembana kisawasawa, mpaka unamwona mwanaume yule alikuwa anasema hali yake amejinamia kichwa ndani ya magoti, anadondoa machozi, sio kwa ajili ya kumwogopa Allah. Dunia imembana, dunia imemshika kisawasawa. Hiyo ni aina ya pili ya machozi. Aina ya tatu ndugu zangu, albukau min alfaza. Kuna mtu kachanganyikiwa, amepanic mpaka mtu hajui ende wapi, unamwona tu machozi yanateremka. Wa mina riya, na kuna mwingine analia kwa ajili ya kujionyesha mbele ya watu. Allah tukinge na balaa kama vile hiyo. Wa mina alwaja, na kuna mwingine analia kwa ajili ya maumivu, tumbo limemuuma, jino limemuuma, maradhi yamembana, mpaka unamwona mwanaume anadondoa machozi. Wa mina shukr, na mwingine analia katika hali ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Na aina ya saba, wa bukaun min khashyati llahi taala, machozi sasa yale ya dhahabia, kwa kulia kwa ajili ya kumwokopa Allah tabaraka wa taala. Fadhalika alladhi tutfiu dam'atu minhu amthala albuhur minan nar. Haya ndio yale machozi ndugu zangu yenye kuwa na nguvu ya kuweza kuzimisha hata bahari za kiasi gani ya moto wa Jahannam. Waqad madaha Allahu ta'ala albakaina min khashyatihi, Allah amewasifu wale waja wenye kuwa na tabia, wenye kuwa na kanuni ya kudondoa machozi kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Akasema katika surati Isra aya 107 hadi 109. Msikilize Mola mlezi anavyozungumza, anatoa sifa kwa wale waja ambao wanamjua kikweli kweli, wanamuogopa Allah, wakikaa sehemu zao za siri wanadondoa machozi. Allah akasema ndani ya kitabu chake kitukufu, A'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina qul aminu bihi au la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhruna lil adhqani sujada yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula yakhruna lil adhqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Maneno Allah anatoa sifa kwa wale waja. Wewe umejifanya una roho ngumu, mwaka mzima unapita hujadondoa machozi kwa ajili ya Allah. Ataamua kuulize yeye sasa, maadama wewe umekataa kukaa chini ujitizame makosa yako, uone uovu wako, udondoe machozi, usikie haya mbele ya Allah, usikie uoga mbele ya Allah. Umejifanya roho ngumu, ataamua akuulize, utaiona dunia chungu. Allah tunakuomba utusamee ya Rabbal alamina. Qul aminu bihi au la tu'minu, ndivyo anaanza Allah maneno yake, lugha ya kujiamini. Waambie ewe Muhammad, aminu bihi, wakitaka waamini Qur'ani, au la tu'minu, au wakitaka waache. Allah tusamee ya Rabbal alamin. Sikiliza hii lugha, waambie wakitaka waamini, wakitaka waache. Innal ladhina utul ilma min qablihi, wale ambao waliopewa elimu kabla Qur'an haijateremka. Palikuwa watu wamesoma wako Madina kabla Qur'an haijateremka. Idha yutla alaihim, ilipoteremka Qur'ani wakawa wanasomewa maneno ya Allah. Allah anawasifu anasema, yakhiruna lilazqani sujada, wanaporomoka chini kifudifudi, wanaanguka wanamsujudia Allah. Yakuluna, huku wakisema subhana rabbina, utakasifu ni wako e Mola wetu, in kana wa'du rabbina la maf'ula, hakika ahadi ya Mola wetu imetimia, ametupa kitabu kizuri. Yakhiruna lilazqani yabkun, wanaanguka chini yabkun, wanadondoa machozi, wayaziduhum khushu'a, na jambo hilo linaongezea unyenyekevu. Lia kwa ajili ya Allah. Jitazame Muislamu, tuna mengi mizigo, tuna mingi mizigo, turejee kwa Allah tabaraka wa taala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika maneno matukufu, ndugu zangu, ahadithi zote nimeziweka, singoji kusema zote, hamna hadithi dhaifu. Naam, anazungumza Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, laisa shay'un ahabbu ila Allah, hakuna jambo ambalo Allah analipenda sana, sio yuhibbu, ahabbu, hakuna jambo katika mambo ambayo Allah anayapenda sana, min qatrataini wa atharaini, kama vile matone mawili, machozi ya aina mbili na athari za aina mbili. Rasul akasema qatratu dam'in min khashyati llah, tone la kwanza linalomfurahisha Allah, tone la kwanza linalomridhisha Allah ni tone la maji yamedondoka machozi, min khashyati llah, kwa ajili ya kumwokopa Allah. Umeikaa sehemu yako unajitizama, kwa nini niendelee katika maasi? Kwa nini niendelee katika kumwasi Allah? Kwa nini niendelee katika kumkosea Allah? Macho yanadondoa machozi. Hilo ni tone ambalo Allah analipenda. Wa qatratu damin yuhraqu fi sabilillah, na tone la pili ni ile damu, tone ambalo limedondoka, mtu yuko katika njia yake Allah tabaraka wa taala. Wa amma al-atharani, ama athari mbili, fa atharun fi sabilillah wa atharun fi faridatin min faraidillahi taala. Ni athari ya kwanza ni athari anaipata mtu katika njia ya Allah, na athari ya pili ni ile anaipata mtu amekuja kusali huko njiani, anatoka nyumbani hata kuja msikitini kuswali swala tano, maji umepita fasi ya matope, umeteleza na nini, hayo yote yanaandikwa mbele ya Allah na yanamfurahisha muumba wako Allah tabaraka wa taala. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, Ibn Mas'ud anatuambia, ndugu zangu, Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni mmoja katika Abdullah wanne, anatuambia kwamba qala linabiyu sallallahu alayhi wasallama, siku moja mtume amemshtua sahaba huyu. Sahaba anasema mtume aliniambia iqra alayya alquran, kanaambia mtume nisomee Qurani. Sahaba anashtuka, mtume anamuomba sahaba wake amsomee Qurani. Sahaba akashtuka, qultu ya Rasul Allah, nikasema we mjumbe wa Allah, Aqra'u alaika wa alaika unzil, aje nikusomee weye na Qur'ani imekuteremkia wewe ya Rasulullah, nitakusomea aje mimi? Nitaanzia wapi ya Rasulullah nikusomee na Qur'ani imekuteremkia? Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, hakika mimi napenda Qur'ani nisikie kwa mwingine. Ni kweli ndugu zangu, anapoisoma mwingine, wewe mwenye kusikiliza una utulivu zaidi ya yule mwenye kusoma, maana yule anachunga ahkama, anachunga hukumu za Qur'ani, anachunga kusahau, anachunga vitu vingi. Lakini wewe umetulia unamsikiliza, unakuwa ni mwenye kutulia zaidi. Mtume anamwambia hakika mimi uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda Qur'ani nisikilize kwa mwingine. Sahaba mtukufu anasema faqara'tu alayhi surata an-Nisa. Allahu akbar. Sahaba anasema nikaifungua suratu Nisai, akaanza kumsomea kiongozi wa umma, akakokota aya baada ya nyingine, hatta idha jitu min kull hatta jitu ila hadhihi alaya, mpaka nikaifikia aya isemayo fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Allahu akbar. Akaifikia aya inayosema fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin. Sahaba anamsomea Mtume, amesikiliza, amekaa kimya, nabii wa umma, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Mtume amekaa kimya, anamsikiliza sahaba wake. Sahaba anamsomea aya fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin. Wasemaje we Mtume, siku ya Kiyama kila umma utaletwa hapo waweke na shahidi wa kuwasuta wa yale aliyofanya katika ardhi. Allah, tunakuomba utusamee na utuhurumie ya Rabbal alamin. Itakuwaje wajina bika ala haulai shahida, na we Muhammadun sallallahu alaihi wasallam tutakuleta, tutakusimamisha uwe shahidi mbele ya umma wako, uwe shahidi mbele ya walevi katika umma wako, uwe shahidi mbele ya wazinifu katika umma wako, uwe shahidi mbele ya matariku swala katika umma wako, uwe shahidi mbele ya washirikina. Wajina bika ala haulai shahida, na watakuleta uwe ni shahidi mbele ya hao umma wako. Qala hasbuka alana, na pia akamwambia sahaba Mas'ud, imetosha. Hasbuka alana, ishi hapo, imetosha. Ibn Mas'ud anasema faltafattu ilayhi, nilipogeuka kumtazama Mtume, fa idha ainahu tadhrifan, nikamkuta Mtume macho yake mawili anadondoa machozi, analia nabii wa Allah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na hii ilikuwa ni sifa yake ndugu zangu Waislamu, ya kudondoa machozi kwa ajili ya hofu, ya kumhofu Allah, anafikiria mapenzi anayotupenda. Kisha siku ya Kiyama wewe ndio awe shahidi juu yetu sisi, na itamlazimu aseme kweli. Itakuwa ni siku nzito ndugu zangu Waislamu. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anatuambia ya kwamba ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kapokea kutoka kwa mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake, annahu qala li Jibril, siku moja mtume amekaa na malaika Jibril rafiki yake, wako wanaongea. Mtume anamuuliza Jibril, mali la ara Mikaila dhahikan qattu, ewe Jibril, mbona mimi sijapata kumwona hata siku moja malaika Mikaili mkija naye sijapata kumwona hata siku moja anacheka. Kuna nini Jibril? Mbona tofauti na wewe, tunaongea tunacheka, lakini yeye akifika na ikaa pembeni sijamuona hata turu moja malaika Mikail anacheka. Qala Jibril, akamjibu Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma dhahika Mikailu, hajapata kucheka tena, hajapata kurudi kucheka malaika Mikail mundhu khuliqati nar, tangio Allah alipoumba moto wa Jahannam, malaika Mikail kurudi kucheka. Anaona hatari iko mbele, na hawa ni viumbe ndugu zangu Waislamu, la yasi llaha qat, malaika huyu hajamuasi Allah wala hatumuasi Allah, bal min alladhina yakhafuna rabbahum min fawqihim, bali ni katika wale viumbe ambao wenye kumwokopa Allah ambaye yuko juu yao.
Wayafaluna ma yu'marun, na wanatekeleza kila amri ya Allah. Maisha amekosa raha malaika Mikail, na wamekaa kwenye ligala, unaongea unavyotaka, unacheka. Umekaa kwenye ligala mpaka swala inakupita, umeikaa kwenye mipira mpaka swala inakupita, umeikaa kwenye vurugu, hujali, unasema unachokitaka. Kuna siku Allah ataamua kuulize hapa hapa duniani, utaiona dunia chungu. Ya arhamar rahimina, tunakuomba utusamee ya rabbal alamin. An Abi Dharr radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallama, hadithi kutoka sahaba mtukufu Abu Dharr radhi za Allah ziwe juu lake, kapokea kutoka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ndefu kidogo kwa mujibu wa dakika, mimi nachukua tu sehemu ninayokusudia. Mtume alikuwa anazungumza na maswahaba hiyo siku, akayasema maneno mazito, akaweka kiapo, na kiapo asili ni kutilia mkazo kwa kile unataka kuzungumzia. Akasema, wallahi, Mtume anaapa, lau taalamuna ma a'lam, enyi maswahaba zangu, laiti mngekuwa mnayajua nayajua mimi, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, basi mngecheka kidogo na mngelia sana. Wama taladhaftum binisai ala alfurush, wala msingestarehe na wake zenu kwenye vitanda. Wala kharajtum ila suudat, bali mngetoka mabarabarani, tajaruna ila Allah, mkakimbia huko mkimwomba na kumbembeleza Allah tabaraka wa taala. Fata vizuri ya maneno lau taalamuna ma a'lam, ni mengi hatuyajui waja wa Allah. Allah ameyaficha, lakini ni mazito ndugu zangu Waislam. Min azmi intiqami llahi taala min ahli jaraim, namnavyo Allah atakavyojilipiza kisasi kwa wale wenye kumwasi Allah. Katika majina yake Almuntaqim, mwenye kujilipiza kisasi. Iko siku ataamua ajilipize kisasi. Allah, tunakuomba utuhurumie ya rabbal alamina. Wa ahwali allati taqau inda an-naz'i, na laiti mngejua kama kwamba Mtume anatuambia, laiti mngejua misukosuko inampitia mja wakati wa kutolewa roho, roho inakokotwa, roho inachomolewa kwa nguvu, walmaut, na misukosuko na uzito wa kifo, mngelijua hayo. Wa fil qabri, na yanayopatikana mle kaburini. Unamchukua mwenzetu tunamwacha mle, tunarudi sisi wote. Wewe ulikuwa duniani huwezi ukalala chumbani mwenyewe, unasikia woga. Hiyo siku kachumba kadogo utabanwa banwa na toni nzima la udongo, tunaondoka sisi wote, unabaki peke yako. Laiti mngelijua yanayopita mle, msingecheza yenye maswahaba zangu. Wa yauma alqiyama, na laiti mngelijua yanayopita yatakayokuwa hiyo siku ya Kiyama. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akatupa picha ambayo tutakayomalizia watukufu Islam. Kasemaje Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam? Hadithi kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallama, kutoka kwa kiongozi wa umma Mtume anasema, yaqulu ta'ala, hiyo siku ya Kiyama Allah atasema, ya Adam, amuite baba wa viumbe Adam, fayaqul labbaika wa sa'daika. Adam atamwambia Mola wangu, nimekuitika, nipe raha ya kuzina zaidi ya raha, nimekuitika Mola wangu. Wal khairu fi yadaik, na khairi ziko mikononi mwako. Fayaqul, Allah atamwambia, sikiliza hii amri kwa masikio ya roho, ndugu yangu Muislamu. Katika mambo atatokea hiyo siku, Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Allah atamwambia baba yetu Adam, Abul Bashar, Allah atamwambia akhrij ba'tha an-nar, nenda kwenye uwanja wa hisabu, nichukulie watu wa motoni, niwekee nao pembeni watu wa motoni. Subhanallah, viumbe wote wa mwanzo hadi wa mwisho tuko kwenye uwanja wa uadilifu, tumesimama. Adam anashangaa, mimi nitawajuaje ya Rabbi? Allah anamwambia Adam, atamwambia Mola wake, wama ba'athu nar, watu wa motoni mimi nitawajuaje ya Rasulullah, ya Allah? Nitawachaguaje? Nitajuaje idadi yao? Qala, Allah atamwambia, sikiza maneno, Min kulli alfin, katika kila kundi la watu 1000, 999, 999, nenda uchague katika kundi, nitawapanga watu alfu alfu, kila kundi la watu 1000, 999 ni watu wa motoni. Utanichagulia mtu mmoja tu. Aina satakunu anta, utakuwa unaonaje unavyotazama matendo yako Muislamu? Hebu jitazame katika watu 1000, wewe unasemaje? Katika watu 1999 hao wote watakwenda motoni. Unajua maneno Mtume alisema baada ya kufikia hapa, fa inda dhalika fa indahu yashibu saghir. Mtume akasema hapo ndo utamuona mtoto mdogo anaota mvi hapo hapo. Mtoto mdogo akumwasi Allah ndio mvi zinaota. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, wanawake wenye mimba zitaporomoka hapo. Mama mtoto na mapenzi ya kumpenda mtoto atamtupa. Watara nnasa sukara wama hum bisukara, utawaona watu hapo wamelewa na hali ya kuwa hawakunywa. Walakina adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah itakuwa kali. Utakuwa na hali gani ndugu yangu Muislamu, wewe ambao umejipamba kwa sifa ya uzinifu, kuwa na hali gani? Na mwingine bali anaweka kabisa mpaka mwanamke wanaishi naye hadharani. Acha wale wazinifu wanapita huku wanapita huku, mtasema nini mbele ya Allah? Walevi mtasema nini mbele ya Allah? Washirikina, matariku swala, wadhulumati, wasengenyaji, wenye maasi tofauti, utaelezaje? Utakuwa na hali gani mbele ya Allah? Watukufu Waislamu, ndiye Mtume anasema lau taalamuna ma a'lam, laiti mngekuwa mnajua ninayojua mimi, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, mngelicheka kidogo na mngelia sana. Ya laitana ya Rasulallah, sisi hata tunacheka kupita kiasi, wala hatuna muda wa kulia. Bali akimtokea mtu hayo anaonekana kwamba huyu labda ni mjinga, anaonekana huyu hafai. Ndugu zangu Waislamu, Allah akiamua akulize utalia mpaka mwenye kuwa pembezoni mwako atalia bila kujua umelizwa na nini. Allah tunakuomba tuhurumie. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.